Mungu awabariki. Simjipigie mkono. Wale walisoma na hakika Thursday nikaweza kuitwa tukaenda kidogo, na tena bado nitaenda. Sema amen. Basi Mungu ni Mungu wa ajabu. Haleluya. Anafanya njia pasipokuwa na njia. Sema amen. Lazima tutaona kwamba nchi yetu tumeiweka katika laini. Sema amen. Tukawa tumeenda pale kurudisha shukrani ya kwamba tulipokuwa pale last year December tulizungumzia mambo wa kadha wa kadha kama chama chetu cha Umbrella. Say amen. And that umbrella iliweza kunena na hakika tuliona haya yote yamefanyika. Sema amen. Tuliongea finance, tumeona Mungu akitenda mambo mengine ameyajibu. Sema amen. Tuliomba kupatanisha kwa nchi yote kama side ambayo ilikuwa sana ya kilio zaidi na aliyetenda kazi kubwa zaidi ambaye ni baba wetu ambaye ni Amolo Odinga kuingia katika serikali na kuungana pamoja na kufanya kazi pamoja ilitendeka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya kwamba katika chama ambacho tuko chetu cha Umbrella waliweza kusikia kilio chetu na wakatimiza na wakafanya, na tukaona mambo mengine yameweza kubadilika. Sema amen. Wapendwa watu wa Mungu, tuko mahali hapa, wengi tumesikia kwa rununu, wengine kwenye TV ya kwamba Wednesday, Friday kutakuwa, Wednesday itakuwa ni siku ya maombolezo, watu kuwakumbuka watu wao, watoto wao waliyepotea, waliokufa. Sema amen. Na naongea hivi nikijua kwamba huenda ndani ya kanisani hapa kuna mtu ametumwa kusikiliza jambo hili na kupeleka. Maana ulisema kila church watatembea. Hili jambo lisipozungumzwa kanisani, hilo jambo linafanyika wow. Say amen. But nawaambia kwamba itakuwa ni siku watu watatoka kwenda barabarani, kuenda kwa ajili ya kuwasha mishumaa, kuwakumbuka watu wao. Tumeambiwa mama kwa watoto, wazee kwa vijana, na watu watatoka wengi. Na ile ya kwamba mimi kama Askofu Flora ninawaombea Mungu wale watakayetoka, Mungu awabariki sana, kazi hiyo iwe nzuri, ifanyike kwa uzuri, ila tukishutumu kazi ya maofisa wa polisi, kazi wanayotenda kuwarasi wananchi, hiyo tunaikataa na tunalaani hiyo kitendo katika jina la Yesu Kristo. Watu waandamane kwa amani. Say amen. Pia Friday watu watatoka wengi sana kwa ajili ya maandamano bado. Pia tunawaombea Mungu hayo maandamano yawe mazuri. Usishike kitu cha mtu, usivunje duka ya mtu, wala usiibie mtu. Fanya maandamano jinsi sheria na katiba ya serikali ya Kenya jinsi inavyosema. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni maandamano, ni maandamano. Usiende pale maandamano, ilikuwa ni ya maandamano, mkuu wa polisi atoke na alitoka. Amekaa side, si ndio? Usiende na maandamano ukisema Ruto must go. Enda na maandamano ile ambayo unajua mnaandamana juu ya nini. Sema amen. Ila nilisikuwa kwamba ni Mungu aliniita, wende kazi zingine singefanya. Maana muda wote mimi sikuwa ninaomba. Oh, ukiwa una chungu naomba nini? Unaweza omba. So unalalanga tu kilala ukiamka. Mimi sikuwa naomba, mimi nilikuwa nalala naamka. Maana dawa unapatiwa kulala na kuamka. Kulala na kuamka. Kulala na kuamka. Uko na saa kuomba. Tusidanganyane. Mimi yangu sikuwa na saa kuomba. Let me tell you the truth. But wakati nilipofika siku ya kanisani, I came here and then I do it. The God anataka nifanye, nikafanya, nikamaliza. Sema amen. That is God. That is calling. Nacho. Pasije mtu akakunyang'anya. Kama wewe ni reverend, shika. Kama wewe ni mchungaji, shika. Kama wewe ni nini nini, wewe shika ulicho nacho. Sema amen. Maana siku moja utaulizwa, mtu fulani ulipatiwa mamlaka haya, uliyatumia namna gani? Maana kila mmoja atakuwa na jibu lake mbele yake akiulizwa. Sema amen. Kwa hivyo mtu wa Mungu, shikeni sana yale madai Mungu anayataka sisi tukayafanya. Hata wewe Mkristo una kazi yako ya wewe kufanya, si ya kwamba ni mchungaji kufanya. Hata wewe Mkristo una kazi yako kufanya.
Mkristo unaambiwa shika sana Ukristo wako, tunza imani yako, tunza mguu wako, tunza mkono wako, tunza macho yako. Lakini katika hivi vitu yote Mkristo unapaswa kutunza, na yale ni mamlaka ambayo Mungu amekupa. Unajikuta umejiingiza katika mahali pabaya, unajikuta umejiingiza katika mtego, umeanza kufifia katika imani, ni kwa sababu ya kujiingiza mahali pabaya. Shikeni sana mlicho nacho, mlichopewa na Mungu. Sema amen. Mimi kama mtumishi wenu nazingatia kile ambacho nilipewa na Jehova, ninakizingatia, bado nimekishika, sijakiwachilia. Ninamwambia Mungu, popote you go, me I will go. Popote you say I will go. Say amen. Maana najua kwamba huyu Mungu ni Mungu wa ajabu na ni Mungu mwenye sifa na ni Mungu mwenye nuru. Sema amen. Hakuna chochote mwanadamu Mkristo utaomba kwa Mungu na kukoseshe imani ama kukoseshe wewe kupewa. Say amen. Do you think you are going to pray some ugali and then God will give you mchanga? So utaanza kusema huyu ni Mungu gani? Yeah. When God stands to you and you see sincerely, you are speaking the truth and you are sitting and you are reading the Bible always and you know who ni nani and you know where you are sitting, just thanks God. Say amen. Kuna watu huku nje wanapotea na wanaharibika. Kuna watu huku nje hata ili neno haliwafikii. Lakini wewe una heri kwa kuwa unafika mahali pazuri na unazungumza neno limpasayo Mungu kwa uaminifu wake jinsi anavyotaka. Sema amen. Nataka tujifundishe maneno kidogo tu sana. Huwa ninapenda sana huyu mwanamke Esther. Esther was very aged. Alikuwa mwanamke jasiri. Alikuwa ni mwanamke mwenye utu, mwanamke mwenye imani. Alifanya mambo yake bila kutikisika. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nikikaa sometimes namwambia God, can you give me to humble to like Esther? Because peke yangu mimi siwezi. Maana Mungu alimtumia mtumishi wa Mungu Esther. Sema amen. Akawa ni mama bora wa kusikika. Akawa ni mama bora wa kutenda jambo nzuri la Mungu. Sema amen. Mungu, mtu anisomee kitabu cha Esther. Esther 7 mstari mdogo ni wa 10.
Esther 7 mstari wa 10. Biblia.
Neno unaweza kutundikiwa na waseme ya kwamba mpendo alitenda alifanya, lakini maandiko yanasema nini? Wakaangalia wakastaajabu walipomwona Hamani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno yanaweza kuja mazito kwako, ujiulize why and why it is me, ni kwa nini nilifanya nini? Nakwambia mtu wa Mungu, ukiwa kama umetembea katika neno la Mungu, watakutundukia, watakuwekelea, lakini hakuna jambo lolote lile litakalo wewe kukuzamisha na kukumaliza. Sema amen. Maana walitaka kumumaliza Esther. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ujasiri ambaye Mungu alimpa, akamwangalia ya kwamba yeye anafaa machoni pake, akaangalia jinsi alivyojitolea. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanaweza kupangwa kinyume na maisha yako, lakini Mungu anaweza kuyaweka chini. Sema amen. Unaweza kupangiwa maneno maovu, lakini Mungu anayeweka chini. Wanaweza kusema kuna mahali utasonga, lakini unapata Bwana anakusongesha. Watasema wewe ni mtu ambaye haufai, lakini utapata Mungu anakuinua kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. When God say yes, nobody can say no. Hallelujah. Wakati Mungu anasema umeinuliwa, wewe umeinuliwa. Wakati Mungu alisema ya kwamba nitakanyaga State House mara ya kwanza na wenda la sikujua na mara nyingine na nyingine, but najua kwamba na nyingine na nyingine ninaenda tena. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni wale ambao tunaenda kusema nchi lazima ibadilishwe. Haleluya. Hatutataka maafa katika nchi yetu ya Kenya. Haleluya. Lazima tutasimama kama Esther. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Dada yangu, ndugu yangu, simameni na ujasiri wa Mungu. Tusisimame katika ukiona kwamba wewe ni mtu duni tu. Jiweke kwamba unafaa.
Machoni pa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nifungulie kitabu mdogo, Zaburi 57, mlango mdogo ni wa 6 tu. Jinsi vile Mungu anazidi kusimama na wewe mwenye haki. Wataweka mitego juu yako, watasema huyu fulani tumemmaliza, lakini Mungu anasema kwamba Bwana amekisha weka wakfu juu yako, hakuna jambo lolote litakalokunasa. Sema amen. Basi unapofika mahali pale, kuwe mtu jasiri juu ya kwamba hakuna kitu ambacho kitanidhuru. Wataweka mipango, watanipangia mambo mabaya, lakini Jehova ameniwekea wakfu, maana hakuna mitego itakayoninasa. Watasukuma magonjwa haitanikamata, watanisukumia vifo vitanishika, watanisukumia uchawi itawanasa wenyewe, watasukuma mambo yao inawarudia, kwa sababu umetakasika, umewekewa wakfu. Haleluya! Don't be scared. Why are you scared? Take wacha aende kwa mama yake ampe maziwa. Enda kwa mama yako akupee maziwa. Hey, kuwa strong. Hallelujah. Me, I like it always to be strong. Hata kama nasikia namna gani, lazima namwambia God, hata iwe haje, lazima nitapasua. Bwana Yesu apewe sifa. Maana alinitia wakfu. What do you mean? Kwa nini ni fear? For what? For reason. My brother, my sister, don't fear. Don't fear. Reverend, don't fear. Just go. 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 Wacha waseme na wewe unasonga. Wacha waseme na wewe unaenda. Wacha waseme na Mungu naye anazidi kukuinua. Haleluya. Yeah. Mordekai walisema, lakini alijitia imani, akachukua jasiri, akafikiria ni yeye, lakini ni mwingine aliyofanyiwa. Sema amen. Kuweni na jasiri ya Mungu. Sema amen. Kuwa mtu wa kuomba. God likes somebody who prays always. Who read the Bible. There is somebody hapa tu kumesimamisha. My sister, my brother. Yes, God loves you. Yes, so much. Yeah. Yesterday, what are you reading about? God say what to you? Nothing. Ila aliweka Biblia yake Sunday mpaka Sunday ndio atachukua kuja naye kanisani. Chukua. Na tunasema tumejazwa na Yesu. I am born again. Ushirika uendi, hao niko na kazi nimeenda. Ukimfuata ako kwa nyumba amekaa. And you are here. And he looked me like he took the eyes. Macho yako kubwa unaniangalia. Bwana Yesu asifiwe. Just can you imagine when I am here, I have a lot of network like this. Lazima nijue Kino ikoje. Lazima nijue Uthiru ikoje. Lazima nijue Kangemi ikoje. Lazima nijue everywhere, even the branches. Because I am network. Network lazima ishike kila mahali. And I am so and I am see. So nobody told me, but I am see because God gave me that something to. But the people know when it's a scope standing, somebody got to give the Musene. I don't have a Musene. I don't know Musene. Maybe I know God talked to me. When God talked to me one day, na hiyo ndio one day naitumikia mpaka leo hii. Say amen. Wacha yako ya kusikia niliambiwa iliende, hiyo ni yako tu. Sema amen. Lakini ya Mungu hiyo tunakatana na wewe. Sema amen. Wacha to fight with you, but neno la Bwana lisimame. Hata wewe simama, wacha wakufight, lakini neno la Mungu likitukuka ndani mwako. Wacha waseme, lakini Jehova ajidhihirishe. Wacha wanene mabaya, lakini Bwana ameweka kituo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. That is it. Say amen. Hakuna mtu, kila mtu anajua. Kila mtu amekuja kujifundisha. Even me, I don't know. Hao ndio walikuwa walimu wangu hao. Say amen. Reverend alikuwa mwalimu wangu na mchungaji je. But nawaheshimu. Say amen. Nawaheshimu sana. Just stand. Ukitaka Mungu akubariki ufunguliwe. Just to be humble. God likes somebody who humble. Ule mtu anakubali kuambiwa, anakubali kufundishwa, Anakubali kurekebishwa. Basi tunamfuata Mungu, tunatenda maneno ya Yesu. Ni mtu ambaye uko mtu bora, mtu ambaye unajitolea. Bwana Yesu apesa. Mwingine akasema kwamba kuna siku itakuja. Haya ni maandiko yako ndani ya maandiko. Huenda ikawa ni wakati wa baridi kama sasa. Ole wako wewe ambaye ole wako utakuwa na hiyo. Ole wako Haya ni mambo ambayo yako. Bwana Yesu apesa. Je, wewe kwa hii maneno yote unasimamia wapi? Isije ikawa wakati wa baridi, wala wa mvua, wala wa mimba, atakosa kumtumainia Mungu kwa sababu uko na mimba. My dear my sister, ukose kuenda kwa nyumba ya Mungu kwa sababu uko na mtoto mchanga. Na wakati ulikuwa unaleta kwa madhabahu ukiwa wakfu, huko ulitembea kwa miguu, ulikuja na lori na ndege. You people you die, you people you mnapotea. Sijui ni injili gani ambayo mnapata. Sijui ni mafundisho gani ambayo mnapata. Sio mafundisho ya hapa. Hapana. No, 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 no. Mafundisho hapa you are strong. Kunyeshe kuteleza unabebana na mzigo wako. Because you want to see God. Si mliona mimi niking'ang'ana na mzigo wangu? Ninaumia na nawaambia, can you give me my chair? I will do it. Ati nyumbani. No! For one reason. I will do it. Yes, amen. What about you, my sister? What about you, my brother? When you say I have this and this, I cannot go to the church. I wonder. I wonder. Hata wengine wamelia machozi wakisema, why askofu is not supposed to come to the church now? But for which reason? I came because of God. Hata wengine tulikosana nao hospitalini. Nikamwambia nyinyi nitawalaani, tokeni hapa. I will do. Si nilifanya. Si nilifanya. Apostle, si nilifanya. Hata walisema don't. Ako wapi Vincent? Vincent, Vincent. Vincent. Sasa nilifanya. Si Yesu amejidhihirisha. Pigieni mzee makofi bwana. Wewe tulipigana na tulishikana na yeye ngumi hivi. Kwa hospitali. Nikamwambia I will stand here and I will shika you church and I will chapel you. Don't say me I'm not going to the church. Why? Why? Do you call me? Do you call me? It's not you. Even my husband is not called. Hakuniita yeye. Yeye alinichukua tu mrembo akanioa kwa bibi yake. Lakini kazi nyingine si ya kwake. Let me do my work. Say amen. Hallelujah. But I love you so much. Kwa sababu ya upendo kuu ambaye Mungu alinipa. Nilikuwa naona hata nikikaa sasa na Messi Hilary, na Messi Susan hapa, na Messi Vonia. Sasa nilikuwa wewe hata kama ni wewe watoto wako kwa mbali, wewe unalala usingizi vizuri sana. Sina wasiwasi. Sijui wamekula. Sijui chai walipata asubuhi. Sijui hata baba yao aliwapatia kweli pesa mkate. Ama nimwambia ndio mfuate mama yenu.